Tatizo la unywaji pombe, mtazamaji, katika eneo la kati mwa Kenya limekuwa si geni na madhara yake yameweza kuonekana na kuripotiwa. Hivyo basi, mkuu wa wilaya ya Mathira ya Magharibi Abdullahi Galgallo aliweza kufunga baa 7 katika kata ya Ngandu katika eneo hilo katika kaunti ya Nyeri. Galgallo amesema kuwa ulevi umewaathiri sana wakazi wa eneo la kati kiasi cha wazazi wengine kufika shuleni wakiwa wamelewa na kutoa mfano mbaya kwa wanafunzi. Huyu hapa mwanahabari Carol Nderi na taarifa kamili kutoka eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri.
Sio siri kuwa unywaji wa pombe katika eneo la kati umekithiri na matatizo chungu nzima kuandama wenye tabia ya kupiga mtindi pasi na kujitambua.
Tulikuwa tunatetea ile tunaita girl child. Siku hizi tuko na shida ile inaitwa boy child.
Na sababu hii na nyinginezo ndizo zimemfanya mkuu wa wilaya ya Mathira Magharibi, kaunti ya Nyeri, Abdulahi Galgallo kufunga vilabu 7 katika kata ya Ngandu. Hii ni mojawapo ya vilabu 7 vilivyofungwa katika eneo hili la Ngandu, Mathira Magharibi, hapa katika kaunti ya Nyeri, huku utawala wa mkoa ukisema ni hatua inayonuiwa kujaribu kufanya wakazi wa eneo hili kuwa na ustawi na maendeleo. Lakini bila shaka ni hatua ambayo imeibua mseto wa hisia kutoka kwa wale wanaoghadhabishwa na unywaji wa pombe pamoja na wale wenye kupenda tabia hii. Hapa vilabu au baa zimezidi maduka. Walimu wakuu wa shule zilizopakana na vilabu vilivyofungwa walisikitika kuwa wazazi wa kike ndio huhudhuria hafla za shule za wanao na wanaume wachache ambao hufika humo huwa wamelewa.
When we invite them for meetings and they come attend the meetings drunk, we actually lack words.
The parent will move out of this bar somewhere urinating some anyhow on the lawn, and the children would peep through the bar, through the window, and on the fences, and you would find them imitating this type of drunkenness in school.
Kulingana nao, hatua hii ya kufungwa kwa maeneo haya kuna manufaa kochokocho.
Nasikia ukikosana na kina mama huko mahali ambapo si Central Province, nasikia wanawaambia mabwana zao, "I will Nyerinize you." Unajua maana ya Nyerinize? Maana yake ni kuwa nitakutwanga kama vile mabibi ya Nyeri wanavyotwanga mabwana zao. Hiyo ndio sifa ambayo tunataka tuwe nayo.
Ningewauliza kama mama nimewazaa, watuonee huruma vile tunaumia. Wengine tunagojeka juu ya watoto wetu kuona wasimami vizuri. Tungeomba tu watusikie na at least wapunguze pombe.
Ila sio wote wanaompongeza Galgallo kwa hatua hiyo.
Watu yetu lazima akunywe, manake hiyo ni right ya mtu baada ya kazi kukunywa kitu.
I don't see idlers. Ni idler na anapata pesa ya kukunywa pombe, kwani anatoa wapi? Anaenda kuomba pombe.
Tafadhali ninawaomba mshirikiane na sisi ili tuhakikishe kuwa tumekomesha janga hili la pombe na madawa ya kulevya.
Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.